Action.
Yes, hii ni On Trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com, na kama ilivyo kawaida kusogeza zile story kali zinazo trend kupitia social networks mbalimbali, lakini pia kukuletea zile exclusive interviews na wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Leo tunakusogezea exclusive interview kutokea kwa msanii kutokea ndani 255 Bongoland, nazungumzia Tanzania. Lakini pia tembelea www.nurdinmohamed.blogspot.com ili uweze kupata zile videos kali pamoja na audios kali na exclusive interview za wasanii mbalimbali wa ndani na nje ya Tanzania. Karibu.
Asante sana.
Okay, wafuatiliaji wa On Trending wangependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina kamili naitwa Walivyo Suleiman Rashid. Yeah. Lakini jina langu la kazi natumia kwa jina la King Walivyo. Yeah.
Okay, King Walivyo.
Yeah.
Umeanza mziki mwaka gani?
Special nimeanza mziki official nimeanza mziki 2007. Yeah.
2007.
Yeah.
Tangu mwaka 2007 umerelease ngoma ngapi?
Tangu 2007 nimerelease ngoma 6. Nimerelease ngoma 6, yeah.
Okay. Hizo ngoma sita tangu umeanza kuachia mwaka 2007, ni ngoma ipi ambayo imekupa mafanikio?
Katika ngoma ambazo nimezifanya zote zimenipa mafanikio, lakini ngoma ambayo imenisupport kwa nguvu zaidi ni ngoma yangu inaitwa Mtumbelo. Yeah.
Okay. Na ngoma yako ya kwanza ilikufikisha wapi kwenye game ya muziki?
Ngoma yangu ya kwanza ilinifanya watu wanifahamu. Baada ya kunifahamu wakawa wametokea makundi tofauti tofauti, wengine walinipa moyo na wengine walinipa changamoto mbalimbali ambazo zilinifanya mimi niweze kuendelea hapa nilipo. Yeah.
Okay. Ngoma yako mpya sasa ambayo ina trend right now inaitwaje?
Ngoma yangu mpya ambayo ina trend sasa hivi inaitwa No.
No.
Yeah.
Okay, tufanye kama tuna bless ngoma ya No alafu tutaendelea na mastori kama kawaida.
Poa poa.
Okay, ielezee kama ina maudhui gani na vitu vingine kama hizo ili tuweze kuendelea na vitu vingine.
Ngoma yangu ya No ni inamzungumzia mwanamke, yani inazungumzia mapenzi.
Yes.
Yani namuomba radhi mwanamke kwa sababu nilikuwa nimesafiri na nilimwaga kwamba naondoka, naenda kufanya, yani naenda kufight ili maisha yetu yawe mazuri.
Okay.
Na tulikubaliana, niliongea naye vizuri, tukakubaliana, lakini baada ya mimi kuondoka nikachukua muda mwingi kuwa nikiwa nina haso. Yeye mawasiliano yale ya kuwasiliana kwenye simu hakuridhika nayo. Kwa hiyo nilivyorudi nikakuta tayari mambo yashaharibika, yashachukuliwa na watu wengine na ameshakuwa tofauti, sio kama vile ambavyo mimi nilimwacha. Yeah.
Okay, na ukizungumzia ngoma ya No, si ndio?
Yeah.
Ni story ya kweli kwenye maisha yako au kuna ukweli ndani yake ambao ulimtokea mtu fulani na vitu vingine kama hizo?
Mimi ni artist.
Okay.
Huwaga nikifanya kitu basi ujue kwamba nafanya kitu ambacho kwenye jamii kipo na kinaendelea au kinaweza kikatokea. Kwa hiyo nimefanya hivi baada ya kupata story kwa washikaji zangu, kuna mtu ilimtokea hivyo, kwa hiyo nikanikuta napata idea ya kufanya hicho kitu. Yeah.
Okay, na kwa upande wako hamna kabisa.
Hamna kabisa.
Okay. Haina noma, tuendelee na story kama kawaida. Kwa mwaka 2018, nini mipango yako sasa?
Mwaka 2018 mipango yangu ni kufanya, yani kutimiza zile baadhi ya ndoto zangu ambazo waga naziota, yani nilizozipanga huko nyuma. Mfano 2018 kuna kazi mpya nataka kuiachia leo hii.
Okay.
Inakuja kwa jina ya Sina.
Okay.
Alafu baada ya hapo tarehe 11 ya mwezi wa 10, yani ni siku ya mtoto wa kike duniani, kuna jambo kubwa sana nataka kulifanya.
Okay. Okay, tuachane na hiyo mwezi wa 10, si ndio?
Yeah.
Hem, tufanye kama una bless ngoma yako ambayo una release leo.
Kwanza niseme kitu kimoja, nimtangulize Mungu kwa kila kitu.
Okay.
Hii ngoma yangu Sina ni ngoma ambayo ni mzuri sana na ninaamini nitakuwa ninafikisha ujumbe ambao nimeuweka kwenye ile nyimbo kwa hadhira, yani watapata kitu ambacho siku zote wanakitaka kwa King kama King.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na baada ya kurelease ngoma unajiona utakuwa wapi hivi?
Yani kwa tathmini na hisi kabisa nitafanya kitu kikubwa sana, afu watu watanitambua vizuri kwamba Sasa hivi King kweli kaamua kufanya kitu kikubwa, yani ameamua kwenda vile ambavyo anafikiria kwenda.